Yes, eh.
Kwanza. Lakini
Iko na moto sana wakati wanapanga kuanza.
Yes, kuna bidii ya kuanza, lakini hakuna moyo wa kumaliza.
Yes.
Hiyo hata mimi mwenyewe.
Hata mimi siusikii nikicheka, usikii nikicheka.
Ah, hilo imenilemea.
Kwa kichwa yangu unapanga na kupanga, Unapanga na kupangua na kupanga kila kitu.
Sikudanganyi, I swear imenilemea. Yani, Uko na bidii ya kuanza, lakini hauna moyo wa kumaliza.
Kabisa, Oh, yes.
Oh, bidii ya kwanza ipo, lakini yataka moyo kumaliza.
Haiko.
Oh my goodness, yataka moyo kumaliza. Mzee mmoja fulani akawa anahojiwa katika runinga moja. Mzee mmoja ambaye ametajirika, ni very successful, anaitwa nani huyu? Warren Buffett. One of the richest men in the whole world.
Correct.
Akasema watu wengi wana bidii ya kuanza, lakini moyo wa kumaliza Hawana moyo wa kumaliza.
hawana. Haiko, haiko.
Sasa yeye akawa anasema, nawaombea moyo wa kumaliza, nawaombea moyo wa kumaliza, because anasema success ni kama kwenda gym. Unaona, eh?
Mhm.
Utaenda, mimi nitaenda gym leo, nikijiangalia kwa kioo, ah, hamna lolote. Baada ya gym leo nikienda nyumbani, nijiangalia kwa kioo, hamna lolote.
Of course.
Nitaenda kesho tena, nikijiangalia kwa kioo, hamna lolote.
Hamna lolote.
Naweza enda hata wiki 2, nikijiangalia kwa kioo, hamna lolote.
Bado huoni mabadiliko.
Bado hamna mabadiliko. Lakini Warren Buffett akasema, lakini nakuhakikishia kwamba ukiendelea,
Ya kwamba ukiendelea,
anasema nakuhakikishia, I promise you, kwamba ukiendelea
ile mabadiliko unatafuta utayaona.
Utayaona. One day you will stand in front of that mirror Useme wow.
na useme wow.
Uko